Akiwa pamoja na wewe. Na huyo Bwana anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Shout yes! Shangilia yes! Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Nilipogundua hiyo siri, nilimtafuta huyo Bwana, nikamkimbilia huyo Bwana. Alipoingia ndani yangu, leo nasimama hapa, nina ushuhuda. Usizanie nimesoma sana, usizanie nina pesa sana. Siri nilionayo sitaki kuwaficha. Bwana yuko pamoja na mimi. Nasema Bwana yuko pamoja na mimi. Wachawi hawatakuweza. Nasema waganga hawatakuweza. Umasikini hautakuweza. Watesi hawatakuweza. Wasiokupenda hawatakuweza. Wanaokuotea vibaya hawatakuweza. Siri sio kuzaliwa Tanzania. Siri Bwana akiwa pamoja na wewe. Yusufu akafanikiwa nchi ya ugeni. Yusufu akainuliwa Misri, nchi ambayo hakuzaliwa wala hawapo watu wa kwake, lakini akawa promoted mpaka kuwa waziri mkuu. Kumbe huyu Bwana atakuinua Tabora, huyu Bwana atakuinua Dar es Salaam, huyu Bwana atakuinua Mwanza, huyu Bwana atakuinua Kigoma. Hata kama wewe sio mzaliwa wa Tabora, Bwana akiwa na wewe utafanikiwa, utainuliwa. Somebody shout hallelujah. Oh, glory to God. Jioni ya leo mpe nafasi Bwana, mpe sehemu Bwana aliyemuinua Yusufu katika nchi ya ugeni awe pamoja na wewe. Pale kazini kwako kutastawi, pale kwenye shamba lako kutastawi, pale kwenye ofisi yako kutastawi. Unafanikiwa wewe, wanafanikiwa na waliokuzunguka. Unabarikiwa wewe, wanabarikiwa watoto wako. Unainuliwa wewe, inainuliwa ofisi. Unainuliwa wewe, wanainuliwa majirani. Siri, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yusufu alihakikisha amwachi Bwana, na wewe usimwache Bwana. Kama ninalo neno la kukuomba ulisikie na kukusihi ulipokee, tafadhali mruhusu Bwana awe pamoja na wewe. Hakuna jambo la ajabu. Yale Mungu alionitendea mimi atakutendea na wewe. Yale Mungu alionipa mimi atakupa na wewe. Pale Mungu aliponifikisha mimi atakufikisha na wewe. Hiyo ni hakika. Bwana akiwa na wewe utapata yote unayehitaji. Utapata uzima, utapata ushindi, utapata nguvu, utapata furaha. Ombi langu, Bwana wa majeshi, Bwana Yesu Kristo awe pamoja na wewe. Umekuwa na watu, umekuwa na vitu, lakini huna Bwana. Mafanikio sio wingi wa magari. Mafanikio sio wingi wa majumba. Yusufu alikuwa mtumwa, lakini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Mafanikio ya kweli ni kuwa na Bwana kwenye maisha yako. Alipokuwa na Bwana Yusufu akafanikiwa yeye, akafanikiwa bosi wake. Kwa hiyo magari, majumba, fedha zinakuja baada ya Bwana kuwa pamoja na wewe. Wewe unayetaka mafanikio ya mali, unataka mafanikio ya pesa, unataka mafanikio ya majumba, siri ni hii: Bwana awe pamoja na wewe. Shamba lako litazaa, mifugo yako itazaa, biashara yako itastawi, kazi yako itanawiri, masomo yako yatanawiri, cheo kitaongezeka. Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Ndio mafanikio. Nasema hayo ndio mafanikio. Nimezunguka duniani na bado nazunguka. Siri, Bwana yuko pamoja na mimi. Nashinda na zaidi ya kushinda, Bwana yuko pamoja na mimi. Nafanikiwa na zaidi ya kufanikiwa, Bwana yuko pamoja na mimi. Bwana akiwa pamoja na wewe, hakuna awezaye kukusimamisha, hakuna awezaye kuzuia hatua zako. Hakuna dola, hakuna nguvu, hakuna mamlaka, hakuna cheo, hakuna uchawi, hakuna irizi, hakuna chochote kitakunyamazisha. Bwana akiwa upande wako, kansa inaondoka, kisukari kinaondoka, TB inaondoka, kifafa kinaondoka. Natangaza Bwana awe pamoja na wewe. Haleluya! Bwana akiwa pamoja na wewe ni mwisho wa vilio, ni mwisho wa huzuni, ni mwisho wa mateso, ni mwisho wa maonezi. Na sasa namtaka Bwana aingie ndani yako. Namuomba Bwana awe na wewe. Historia inabadilika leo, maisha yanabadilika leo. Aliyeinama atatoka ameinuka, aliyeshika tamaa atatoka na shangilia, aliyekataliwa atatoka amekumbatiwa, alikuja analia atatoka na furahi. Natangaza Kitete, natangaza Tabora, Bwana awe pamoja na wewe. Njoo hapa mbele tumalize. Mvua imeshaacha. Wewe njoo hapa haraka ili tuiwahi hiyo mvua. Nataka Bwana aingie ndani yako sasa. My Lord, my God. Hii ndio habari njema ya Yusufu. Yusufu alishinda kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Fikiri, asingekuwa na Bwana, asingekuwa waziri mkuu wa Misri. Asingekuwa na Bwana, asingewaokoa ndugu zake. Asingekuwa na Bwana, leo tusingesoma ameshinda majaribu. Lakini Biblia inaongea neno kubwa, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Na wewe Bwana anataka awe na wewe. Popote ulipo awe na wewe. Kwenye ile biashara pale sokoni awe na wewe. Mama pale jikoni anataka awe na wewe. Mwanafunzi pale chuoni, pale shuleni anataka awe na wewe. Mhubiri mwenzangu pale kwenye injili anataka awe na wewe. Mpishi anataka awe na wewe. Rafiki wa Kitete, Bwana anataka awe na wewe. Unapojishughulisha awe na wewe. Unapoimba awe na wewe. Unapolala awe na wewe. Unapotembea awe na wewe. Unapoimba awe na wewe. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hallelujah. That makes a difference. That makes a difference. Hiyo ndo inaenda kumuinua huyo binti. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Glory be to God. Si usogee tena kidogo. Tumkaribia alipo binti mrembo hapa. Amekaa kwenye wheelchair muda mrefu. Sasa yatosha. Ainuke na atembee, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na yeye. Mifupa ya miguu yake inaenda kuimarika na nguvu zinaingia ndani yake. Na wote hapa mtapokea muujiza. Leo ni siku ya miujiza. Hii mvua imeleta baraka, sio laana. Wala usiogope. Katika jina la Yesu, pokea baraka za Bwana, pokea uponyaji wa Bwana. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Funga macho yako. Nataka nimuite Mungu kwa ajili ya yule anayesema, mchungaji na mhubiri, nataka nimpe maisha yangu Yesu. Nataka kuokoka. Bwana awe pamoja nami kama alivyokuwa pamoja na Yusufu. Akastawi Yusufu, akamstawisha na Bwana wake. Hakuna neno liloanguka. Yusufu akafanikiwa akiwa mtumwa. Yusufu akainuliwa mpaka kuwa waziri mkuu. Yusufu akatoka jela. Yusufu akaheshimika kwa sababu Bwana Alikuwa pamoja naye. Umetafuta kuwa na watu, umetafuta kuwa na watetezi, umetafuta kuwa na watu wa kukusemea. Sisemi ulichagua chaguo zuri, lakini leo nakuletea habari njema, Bwana awe pamoja na wewe. Umekuwa na watu lakini bado unaonewa na shetani. Umekuwa na marafiki lakini bado unateseka na shetani. Umekuwa na watu jirani yako lakini bado ulali usiku. Ulichokikosa ni Bwana. Jioni ya leo ondoka na Bwana hapa. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Habari ikabadilika. Anasema mhubiri, namtaka huyo Bwana aingie moyoni mwangu sasa hivi. Inua mkono wako juu. Wewe unasema nataka kuokoka, inua mkono wako juu. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu. Kuna mambo makubwa yanaenda kufanyika hapa leo. Mambo ya ajabu yanaenda kutokea hapa. Yule Mungu wa Yusufu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, atatenda mambo ya ajabu na anatenda mambo makubwa hapa. Inua tu mkono unasema namtaka Bwana awe Bwana wangu sasa, kama alivyokuwa na Yusufu, aende na mimi kwenye kila eneo la maisha, na nikafanikiwe na nikastawi, na watu wa nyumba yetu wastawi, kwa sababu mimi nina Bwana. Ilifanyika kwangu kupitia mimi, nyumba ya Kanemba imeinuliwa. Leo ninapoongea, mdogo wangu anaishi Marekani, ana miaka zaidi ya 5 huko. Mtoto wa kaka yangu amefunga ndoa Marekani, ameoa mzungu kabisa, sio Mswahili. Na kaka na mke wake wamerudi juzi kutoka Marekani kwenye sherehe, na wamekaa miezi 6 Marekani. Sasa kuna wakina Kanemba wamezaa na wanaishi huko. Lakini nilikuambia jana tulikotokea, na mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufungua mlango wa kwenda huko. Sasa familia inaishi huko. Yule Mungu wa Yusufu ndiye Mungu wako jioni ya leo. Siri iliyomfanya Yusufu aheshimike Misri, nchi ambayo sio nchi aliyozaliwa, hata kukubalika na taifa kubwa na dola kubwa ya Misri zamani zile, siri ni Bwana. Farao akasema, wewe utakuwa wa pili badala yangu. Akampa pete, akasema mtu ainuki, mtu aketi, wala atembei ila kwa neno lako. Nakupa kutawala nchi hii. Siri ni nini? Bwana akawa pamoja na Yusufu. Ukose yote ila uwe na Bwana. Ukose marafiki ubaki na Bwana. Ukose ndugu ubaki na Bwana. Ukose cheo ubaki na Bwana. Chanzo cha cheo ni Bwana. Chanzo cha pesa ni Bwana. Chanzo cha hekima ni Bwana. Ukimpata Bwana umepata maisha. Ukimpata Bwana umepata njia. Ukimpata Bwana umepata pesa. Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Karapasakata ripashakata. Ni furaha iliyoje Bwana anapoingia kwenye maisha ya mtu na akayatawala. Maana yake maisha yamebadilika, kesho imebadilika, baadaye umebadilika. Bwana anaanza na wewe sasa. Yuko mwingine anataka asogee hapa mbele, na yeye anamtaka huyu Bwana. Nataka niombe na wote waliokuja hapa mbele, wale wanaosema namtaka Bwana na wanasali sala hii kwa mara ya kwanza, ni watu wa maana sana, ni watu wa muhimu sana. Nimemuomba Mungu nikamwambia Yesu, nipe kukuletea mavuno, nipe kukuletea mavuno Tabora. Mimi njaa yangu nimletee Yesu mavuno. Watu wanaletea serikali mambo, wanaletea familia mambo. Kanemba nataka nimletee Yesu mavuno, nimletee Yesu mavuno. Kabla sijaondoka duniani niwe nimemletea Yesu mavuno yapasayo toba. Baba mchungaji Mevukie, please nisaidie kuwaombea watu hawa waende sasa kwenye uzima wa milele, maana ndiyo mchungaji wenu na ndiye mlezi wenu. Yeye ndiye anayewaongoza kwa Bwana ili muwe watoto wa Mungu tangu leo. Karibu.
Nyanyua mkono wako mahali ulipo tuombe.
Thank you Jesus.
Rudia maneno haya, sema: Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua kwa kusikia maneno yako ya kwamba wewe ni Mungu unayeokoa, unayeponya, unayeinua.
Ya kwamba wewe ni unayeokoa, unayeponya, unayeinua.
Ee Yesu, jioni ya leo ninaomba jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu.
Ee Yesu, jioni ya Jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu.
Jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima.
Jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake na mamlaka yake na magonjwa yake na umaskini wake.
Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi na mamlaka na magonjwa na umaskini Ee Yesu, nisaidie, nisaidie.
Ee Yesu, nisaidie, nisaidie kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia muda huu, ninakufata wewe, ninakufata wewe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini.
Kuanzia kuanzia ninakufata ninakufata kwa jina
Amen.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Niombe sasa wahudumu kwa haraka sana tuchukue taarifa za hawa watu wazuri wa thamani wa Mungu waliokuja hapa mbele kwa mara ya kwanza kupatana na muumba wao. Bwana akawa pamoja na Yusufu. I like that. Na kuanzia leo Bwana anaanza kuwa na wewe. Akishakaa na wewe, Biblia inasema Yusufu akastawi. Yusufu akastawi. Alafu akamfanya bwana wake naye astawi. Huyo ndio anayetustawisha, ni Bwana. Heshima hii katupa Bwana. Nguvu hizi katupa Bwana. Kitu cha kwanza ni Bwana awe na wewe. Utastawi sana hapa Tabora. Utastawi sana hapa Tanzania. Utastawi kiroho, utastawi kiafya, utastawi kiuchumi, utastawi kihekima, kiufanisi, kijamii, kila eneo utastawi. Tunataka tuende tuombe. Leo kuna miujiza mikubwa hapa ya viwete kutembea. Thank you dear Lord Jesus. Na uwe ushuhuda katika mji wa Tabora na Kitete. Bwana yuko pamoja na sisi, anatustawisha. Thank you dear Lord Jesus. Hallelujah. Sasa nataka nitangulie kuomba maombi ya imani. Kila mmoja aungane nami. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye Mungu tuponyaye. Wewe ndiye Mungu wa miujiza. Wewe ndiye Mungu unayetuokoa. Katika jina la Yesu Kristo, macho yetu ya rohoni yanakutazama wewe sasa. Tunainua imani yetu kwako, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, wewe ni wa kweli, wewe ni wa haki, na ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno gumu la kukushinda Bwana. Nasi tukiamini yote yanawezekana. Asante kwa kuwa umeinua imani zetu kama Yusufu aliyekutegemea, aliyekungoja, aliyekutarajia ili ndoto zake zisife, na hatimaye ukamuinua kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Imani ile iingie ndani yetu sasa. Matumaini yetu ni kwako Bwana. Uweza una wewe, miujiza na wewe, maajabu yana wewe, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa nitazame mimi, wewe unayeamini uponyaji wako. Kanemba sio mponyaji, sitaacha kusema hilo, lakini ninaye aliye mponyaji, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na anataka kukuponya, anataka kukuponya. Baba mmoja mwenye ukoma alimwendea akasema, ikiwa wataka nitakase. Yesu akasema nataka, takasika. Anataka, it's his desire, ni ambition yake, ni shauku yake. Yaani yeye anataka utoke hapa mzima.
Yesu anataka hivyo, na kama anataka hivyo, basi nani wa kumzuia? Imani yako. Ukiamini umepokea muujiza. Hakuna tatizo lolote asiloweza Bwana, halipo. Yaliyoshindikana hapo hospitali ya mkoa Tabora, Yesu anafanya. Yaliyoshindikana popote. Nilishuhudia jambo hili Marekani, wakati najiandaa na mchungaji mwenyeji, twende kwa mshirika wake tukale mlo wa jioni katika mji wa California. Yule mshirika alikuwa ni mjamzito. Mara akawa anampigia simu mchungaji wake mwenyeji, tukiwa kwenye gari, anamwambia mchungaji, niko hospitali, mtoto hachezi tumboni, na madaktari wa kule ni madaktari hasa, na vifaa vyao vya matibabu na vya vipimo ni vya hali ya juu sana. Kwa hiyo mama anaposema daktari amemwambia mtoto achezi tumboni, unaelewa nini maana yake? Yule mama akaongea kwa unyonge sana. Yule mchungaji mwenyeji akanitazama usoni na mimi nikamtazama, tukaomba kwenye gari, kwenye simu. Baada ya masaa 6 mama anapiga simu akiwa na kicheko, anaambia mchungaji, mtoto anacheza tumboni. Nataka niwaambie, nilipewa zawadi Marekani mpaka nimeshindwa kurudi nazo Tanzania. Nimeacha mabegi Marekani kwa sababu Mungu alitenda muujiza. Kama Mungu alitenda Marekani, atatenda Tabora leo. Hajabadilika. Sasa niulize, alifufua maiti tumboni? Sina majibu. Nachojua mtoto alicheza tena tumboni baada ya masaa 6. Mungu hajabadilika. Sihubiri Mungu kipofu, sihubiri Mungu kiziwi, sihubiri Mungu kiwete, sihubiri Mungu anayebahatisha. Yesu alisema hakika, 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 shwari, mtu akiamini anao uzima wa milele. Uponyaji umeshashuka hapa tayari. Funga macho yako, niombe wachungaji wenzangu, tuweke mikono juu ya wote wenye imani, juu ya wote walio wagonjwa. Sasa ni saa ya uponyaji, operation ya Roho Mtakatifu ndio hiyo sasa inatembea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kinyume na kila roho zinazowatesa wanadamu walioko mahali hapa. Roho zote za kipepo, roho zote za mashetani, nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini zilizokamata tumbo la uzazi, nguvu za majini zilizokamata uti wa mgongo, nguvu za mapepo zilizokamata kichwa, nguvu za mapepo zilizokamata miguu. Wewe jini makata, wewe supiani, wewe jini maaba, wewe uliyefunga ndoa isiyo rasmi, wewe uliyeshika tumbo la uzazi, wewe uliyetumwa kunyonga, wewe uliyetumwa kuua, damu ya Yesu iko kinyume na wewe. Damu ya Yesu iko kinyume na wewe. The blood of Jesus is against you. I command you, evil spirit, come out.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Come out.
Achia kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Huwezi kukaa hapa.
Kwa jina la Yesu.
Huwezi kukaa hapa.
Kwa jina la Yesu.
Achia uti wa mgongo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia kifua.
Kwa jina la Yesu.
Achia tumbo.
Kwa jina la Yesu.
Achia mikono.
Kwa jina la Yesu.
Achia miguu.
Yesu.
Jini maaba. Jini maaba.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka kwa jina la Yesu. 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 Ewe jini, ewe jini, ewe jini, Makata, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa damu Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, madhabahu, toka, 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 achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia, achia sasa, achia, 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 achia kila aina nguvu za giza, achia,
Toka. Katika jina la Yesu. Kila Kila kifungo. Haya, achia. Uvimbe. Uvimbe. Kwenye tumbo. Kidonda ya tumbo. Toka pepo. Toka pepo. Toka pepo. Toka pepo. Unatoka. Achia mwili. Achia nafsi. Naibomoa Naibomoa madhabahu. Madhabahu ya kipepo. Madhabahu ya kishirikina. Fire! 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 Come out. Come out. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unatoka. Toka. Roho ya kupooza,
Katika jina la Yesu, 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 kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho haina mamlaka tena, haina mamlaka tena, haina mamlaka tena, haina mamlaka, haina mamlaka.
Achia vifundo vya miguu, achia vifundo vya miguu, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, roho ya kupooza, roho ya uwete, toka, toka, achia uti wa mgongo, achia vifundo vya miguu, achia mikono, achia tumbo, achia tumbo, achia kifua, achia roho ya mauti, toka, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia, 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 achia maisha ya mwanamke, achia maisha ya baba yule, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia, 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 toeka, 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 kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, roho za kichawi, roho za kishirikina, roho na madhabahu zote, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia, mwachilie binti ile, mwachilie huyo binti, mwachilie huyo binti, mwachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia sasa, achia sasa, achia kwa damu ya Yesu.
Huna nafasi, huna nafasi, nakukemea, nakukemea, toka. Yes. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila madhabahu, kila madhabahu, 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 madhabahu iliyohusika juu yake, achia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Achia, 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 kuanzia kwenye unyayo hata tumboni mwake, hata kifua chake, achia, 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 kila kilichohusika juu yake kinapigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia sasa, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu, achilia tumbo lake, madhabahu iliyohusika juu yake iachie. Toka, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia laana za makwao, kila aina upepo, kila aina madhabahu inapigwa nao, inapigwa sasa, inapigwa sasa, inapigwa sasa, iwe ni majini yanapigwa sasa, iwe ni uchawi unapigwa sasa. Kila aliyeshika maisha yake, aliyeshika maisha yake, aliyeshika maisha ya yule binti, anaachia, anaachia, anaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hauna nafasi tena kwa jina la Yesu.
Pepo pepo kupooza na kuapisha sasa, na kuapisha sasa.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake kwa damu ya Yesu, achilia maisha yake kwa damu ya Yesu, achilia maisha yake kwa damu ya Yesu, achilia maisha yake, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe pepo, wewe pepo, achia hiyo miguu, achia uti wa mgongo, achia kiuno, achia kifua, toka katika jina la Yesu.
Ninaamuru sasa nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza ziondoke, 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 ziondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Come out, come out, come out.
Kila ina vifungo, kila ina vifungo, kila ina madhabahu, kila ina madhabahu, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya ukoo, madhabahu walio makaburini waachiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatangaza kuachiliwa kwao, tunatangaza kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao kwa damu ya Yesu.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Ikaya mandri mai ramandru mai siki. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achilia maisha yao, achilia maisha yake, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao kwa
Jesus. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pepo la kupooza, come out. Pepo la uwete, achia kiuno, achia vifundo vya miguu. Hiyo ni amri pale ulipokaa, katika jina la Yesu. Toka, achia ufahamu toka utosi mpaka uyao. Nguvu ya uzima inaingia ndani yake sasa. The power of the Holy Spirit is working in our body from head to feet. I speak in the mighty name of Jesus. Receive your healing. Receive your miracle in Jesus' name. Kapashakata. Rapasakata. Simama na utembee kuanzia sasa katika jina la Yesu.
amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Nataka niombe kwa habari ya kazi yako, biashara yako, masomo yako, ndoa yako, familia yako. Mungu aliyemkumbuka Yusufu anafanya kitu kwako sasa. Nashuhudiwa ndani yangu, mtu mmoja anahitaji maombi maalum kwa ajili ya familia. Bwana yuko hapa kutenda mambo makuu kwako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Weka mkono kwenye kifua chako, amini pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, ulikuwa pamoja na Yusufu, na Yusufu akastawi sana, na nyumba ya Potifa akastawi sana. Kuna mwanamke hapa na mwanaume hapa ametafuta kujua anawezaje kustawi. Yesu mwana wa Mungu, naomba sasa, kwa kuwa ameamini na amekukaribisha, ingia ndani yake, komesha mateso, komesha vurugu, komesha huzuni. Tangu sasa, tangu leo, akastawi katika kazi ya mikono yake, akastawi katika mawazo ya moyo wake, akastawi katika maisha yake ya imani, akastawi katika shughuli yake, biashara ndogo ndogo, biashara kubwa. Hapa Tabora kuwe na ustawi kwenye maisha ya mwanaume huyu, maisha ya mwanamke huyu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Imekuwa. Tunaweza kupata shuhuda. Kuna mtu aliye tayari kuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Tumesikia ushuhuda mmoja kabla ya mahubiri, na jana wakati naondoka niliambiwa kuna mtu alikuwa na shida vidonda vya tumbo, na kwa muda alikuwa hawezi kula baadhi ya vyakula, lakini baada ya maombi juzi, jana akala vyakula na hakupata shida yoyote. Sasa wewe ambaye Mungu amekutendea jambo kubwa, usisite kuja kushuhudia. Ushuhuda unainua imani. Ushuhuda unamthibitisha Mungu. Mimi sina shaka Mungu yuko hapa na amekwisha tenda. Bwana asifiwe. Karibu baba mchungaji.
Piga makofi na vigelegele. Neno la uzima, neno la baraka. Mchungaji msaidizi, mpeleke mgeni ofisini. Nisikilize, nataka tukuombee uondoke kwa amani. Naomba fanya kama nilivyokuambia jana, usiwe mchoyo, endelea kuwakaribisha majirani, marafiki. Nikuombe mwinjilisti kutoka EAGT uweze kutufungia ibada hii kwa maombi. Wai saa 9 kesho. Mkutano unaendelea mpaka Jumapili. Endelea kukaribisha. Karibu. Na kama umeokota simu ndogo, usichukue simu, utakuwa unachukua laana. Na sisi huu mkutano ni wa baraka. Rudisha hapa tumtangazie muhusika.
Sante Baba majeshi kwa kuwa ni mwema. Wewe ni Jehova Shalom, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Shama. Bwana, angalia mkutano huu Bwana, wa baba, wa mama, vijana, wa kiume na wa kike, pia watoto Bwana. Tumekuja kwenye mkutano huu Mungu, tunaomba sasa tunapoondoka kwenda majumbani mwetu, tangulia Mungu katika njia na vijia. Bwana, tukute amani yako majumbani mwetu, hata siku ya kesho Bwana turudishe kwenye mkutano Bwana, tuone miujiza yako ya uponyaji, miujiza yako ya kuokoa. Bwana unaweza kufanya, Bwana unaweza kubariki baba huyu, mama huyu, jana huyu, binti huyu. Siku ya kesho Bwana anaporudi, Bwana aone Bwana uweza na mamlaka yako. Ninaomba nikiamini kama umesikia, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
Amen. Tangazo maalum. Hili ni tangazo la kiserikali. Tafadhali, kesho ndio siku ya kujiandikisha kwenye daftari La wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi. Hapa kwenye viwanja hivi tutazindua saa 1:30. Kwa hiyo watu wote wa mtaa huu tukutanike hapa saa 1:30 asubuhi. Lakini kule mtaani kwako fanya hivyo. Nisikilize, usidharau kwenda kujiandikisha na kwenda kupiga kura. Na kuomba kama una uwezo, unajitosheleza, jiandikishe na pia chukua fomu kwa ajili ya nafasi yoyote. Tunatamani nchi yetu iongozwe na watu waadilifu. Tufanye hivyo na Mungu akujalie kujiandikisha kwenye mtaa wako. Nendeni kwa amani, karibuni tena siku ya kesho. Chukue nafasi hii kuwashukuru sana wachungaji na wanakwaya mbalimbali ambao mmekuwa mnakuja kwenye mkutano huu. Karibuni sana, karibuni sana. Asanteni kwa ushirika wenu. Mungu awabariki. MC endelee.
Amen. Vijana na wana KCC tusaidizane viti kuingiza kanisani. Mungu awabariki sana.